Akiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi, mfanyabiashara huyo maarufu ambaye amejipatia umaarufu wake kwa kutajwa katika nyimbo mbalimbali na wasanii wa Tanzania, alionekana mpole na mwenye kuonyesha dhahiri kuwa kwa sasa yupo katika kipindi kigumu, pale hasa alipokuwa akinyanyua sura yake na kuyagonganisha macho yake na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Agnes Mchome aliyekuwa akisikiliza shauri hilo. Aidha, akiwa kizimbani hapo, Papa Msofe aliweza kuyasikia kwa kina maelezo ya kosa lake kutoka kwa wakili mwandamizi wa serikali Tumaini Kweka, ambaye alidai kuwa tarehe 6 ya mwezi 11 mwaka jana mtuhumiwa Msofe alimuua Onesmo Kitori katika maeneo ya Magomeni Mapipa. Mfanyabiashara huyo kupitia mwanasheria wake Majura Magafu hakutakiwa kujibu lolote kutokana na ukweli kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo, ambapo pia kwa upande wa serikali umedai kuwa upelelezi bado haujakamilika, hivyo hakimu anaendesha kesi hiyo ameiahirisha hadi Agosti 23 mwaka huu itakapotajwa tena. Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo mfanyabiashara huyo maarufu amefikishwa kwa kile kinachoelezwa kwamba ni kosa la mauaji. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.